Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qala Allahu taala fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Quran takatifu kwamba innakum lataatuna rijala shahwatan, hakika nyinyi mnawatamani wanaume, au lataatuna rijala shahwatan, mnakuja na matamanio ya wanaume kwa wanaume, min duni nisai, bila kuwatamani wanawake au kinyume cha wanawake, bal antum qaumun musrifun, basi itakuwa nyinyi ni watu mliopituka mipaka katika masuala ya kutamani. Swala hili tunalizungumzia ikiwa kama ni sehemu ya kukariri maneno ya Nabii Luti. Luti alikuwa ni nabii katika manabii wa Waislamu. Hii ni kauli aliisema alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Walutan idh qala liqaumihi, na Luti aliposema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, mnaleta uchafu, ma sabakakum biha min ahadin, uchafu ambao hakuna mtu yoyote aliyetangulia ambaye kaufanya uchafu huo, minal alamina, katika watu na walimwengu waliopita. Yani wakati wa Luti jambo hili linazungumziwa, hata huko nyuma halikuwepo, likawa limefikia tu kuwepo katika wakati wa Luti. Ndio akatoa aya hii ya 81 katika sura al-A'rafi kwamba sasa mnafanya au mnavuka mipaka kwenye matamanio. Tunazungumzia nini hapo? Tunazungumzia habari ya ushoga duniani, na hili swala halihusiani katika mfumo wa dini ya Kikristo au kimila au Kiislamu. Nimeisoma aya kama kielelezo katika upande wa dini ya Kiislamu, lakini ilivyo ni kwamba hakuna jamii yoyote duniani inayokubaliana na uwepo wa jambo hili ikawa ni jambo salama. Na likirushwa, tukubaliane, naomba tuelewane kwamba likirushwa ni jambo batil, sio jambo salama. Tukisema ya kwamba duniani hakuna, ina maana ni miundombinu ya watu wachafu waliolazimisha kuwepo hili duniani, ndani ya kutamaniana, mwanaume kumtamani mwanamke, no sorry, mwanaume kumtamani mwanaume ni kitu ambacho duniani hakuna. Yani hakuna mila inayopush hiyo program. Na pia katika masala ya mifumo ya usagaji, mwanamke kwa mwanamke, ile hakuna. Na ikifunguliwa Qur'an kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa na kukemewa juu ya swala kama hili. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya ushoga duniani, hakuna jamii itakayoweza kuchukua kipaumbele na kuweza kuappreciate na kukubaliana uwepo wa jambo kama hili. Kwa hiyo tunalikemea kwa ujumla na tunaona kwamba ni jambo halifai, na nikilizungumza nalizungumza personal nikiwa kama Sheikh Nasir Saidi Fundi, alafu pia nikiwa ni kamishna wa SSC Social Service Commission makao makuu taifa. Kwa hiyo tunawaambia watu waliokuwepo wanaojaribu kufikiria kulifanya au ambao pia tayari wamesha katika masuala ya ufanyaji kwamba huku ni kuvuka mipaka katika upande wa matumizi ya kijinsia na miili kwa ujumla, na tunalikemea kwamba liweze kuachwa mara moja. Na ufuatiliaji pia ninaweza nikazungumzia habari hiyo kupitia athari zake kubwa. Zina athari kubwa kisayansi, kibaiolojia, ambayo pia tunaweza tukaliingiza katika mfumo wa silabasi zake kuonyesha jinsi athari iliyokuwepo ndani ya matumizi mabovu au ndani ya matumizi ambayo hayakubaliki kiimani, kidini wala kijamii.